Habari gani mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Sunrise TZ? Habari gani mpendwa msikilizaji wa podcast ya Sunrise? Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo nakwenda kujibu maswali ambayo huwa naulizwa sana na wanafunzi wangu. Swali hili linasema, mwalimu, moldi inauzwa wapi? Mwalimu Saranga, moldi inauzwa wapi? Au boksi la kufyatulia sabuni linapatikana wapi? Moja ya swali ambalo huwa nalipata sana kwa wale wanafunzi ambao hawapo kwenye klasi zetu za online, ila kwa wale ambao wapo hawawezi kuuliza swali kama hili. Labda nikuelekeze msingi ambao tunautumia sisi Sunrise katika kumwelekeza mtu namna ya kupata moldi. Moldi kwanza haiuzwi dukani. Moldi haiuzwi dukani, asikudanganye mtu kwamba moldi inauzwa dukani. Moldi haiuzwi dukani. Sisi moldi au box la kufyatulia sabuni ni ile kitu ambacho unakifikiria kwenye ubongo wako. Nataka kutengeneza sabuni ya aina fulani, ile ndo moldi yako. Kinachofanyika hapo ni kujazia tu nyama namna gani unaweza ukapata hiyo moldi kutokana na design ambayo umeifanya. Na kila siku huwa nakushauri kwamba chukua mche ambao unautaka, mpelekee fundi, nipigie mimi nitakuelekeza. Kwa wale wanafunzi wangu wa darasani wanaelewa, au wale ambao wamenunua vitabu vyetu wanaelewa hayo vitu ambavyo huwa wanavifanya, kuwaelekeza namna gani una design mold. Yaani mimi na wanafunzi zaidi ya 500 ila hatufanani kwenye mold. Mold kila mtu ana kipimo chake, ila kuna design ambayo kila mtu na, kuna sheria kila mtu inatakiwa awe nayo. Hii kitu cha msingi sana kwa mjasiriamali kukifahamu, mold haiuzwi. Mold inadesigniwa na fundi seremala, na sio kila fundi seremala anajua kutengeneza mold, ila akipatiwa maelezo kila fundi seremala anatengeneza mold. Mnarudia tena, mold ni kile kitu ambacho unakifikiria. Kufikiria maana yake nini? Ule mche ambao unataka nipate sabuni ya mche design fulani. Kwa hiyo hiyo ndo mold ambayo wewe utaenda kuidesign. Kama unahitaji namna gani ya kudesign mold, unaweza kunitafuta kwa WhatsApp, mimi nikakuelezea vitu gani vya kufuata, au unaweza kununua soft copy yetu ambayo tumeelekeza namna gani ya kudesign mold. Kuna video za mwanzo kabisa mimi nilituma mold fulani na vipimo. Usiige vile vipimo, wengine wanaiga vile vipimo. Ile mold inaingia zaidi ya mafuta lita 60. Kwa hiyo usiige vile vipimo kaiba ukaenda kuvitumia, usiige. Ile mimi nilitolea tu mfano kukuelekezea namna ya kudesign mold. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Karibu sana kwenye madarasa yetu ya WhatsApp, utajifunza vitu mbalimbali.